Bila koti la kuzuia baridi wala mtu wa kumsapoti story pembeni yake. Nje ana vazi la kumtangaza biashara, ndani ni fulana nyepesi kwa ajili ya kustiri mwili tu. Hajui mteja wake atatoka upande gani muda huu, lakini bado yupo kwa sababu ya imani tu. Hatujui kasajili watu wangapi tangu mvua ianze. Tunachojua, mwanaume huyu anaheshimu sana nyakati na matokeo yake. Kwake hii ni baraka kutoka kwa yule anayempa riziki kwa kuuza laini za simu tu. Mchiza naamini aliyeleta mvua hajamfukuzia wateja. Ni huyo ndo atajua yeye atakula nini ukishafika muda wa kufunga ofisi. Nyie mmeona huruma, mimi nimeiona subira ya kiume kutoka kwenye mwili wa mwanaume haswa. Maana halisi ya matumaini kwenye kauli ya hadi kieleweke. Ndiyo, anaweza asifanikiwe kwenye hili lililomfanya awe trendi leo mitandaoni. Labda ni kweli gharama anachofanya haistahili unyonge huu tuliomwona nao leo. Lakini nani atakumbuka funzo alilotuachia huyu jamaa baada ya kuiangalia hivi?